Unajua wanasemanga watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, watoto ni baraka na watoto bado ni malaika. But venye Kenyans wamechukulia huu mtoto ama comment section imechukulia huu mtoto, inafanya inaonekana huu mtoto akiwa ni kitu mbaya sana. Una get? I don't know makosa ni ya mzazi kupost hii picha ya huu mtoto ama ni kupost hii video ya huu mtoto ama ni Kenyans wana overtext, okay, wana overcomment ama ni aje? Because now, okay, hii inaonekana ni mbaya, unaona, like okay, makosa imefanyika, but sasa sijui makosa imefanyika side gani, sijui kama ni makosa imefanyika kwa mzazi ama kwa mtoto, because watu wanachukulia video mtoto ama kufanya contents of which I think ni kitu mbaya, unaona. Okay, kuna huyu jamaa anasema vizuri sana, huu mtoto ni wake na amemkujia.
Huyu mtoto wangu ana trend mtandaoni. After kupigia bibi mama picha nikamtumia, nashindwa hizi picha zina trend online. Eh? Na watu wanasema eti hichi ni kiumbe cha ajabu, eti ni mtoto wa shetani sinduna. Guys, naomba munisaidie, naomba munisaidie. This is not fair. Mwanza bana, hey, eti kiumbe cha ajabu mtoi wangu mwenye napenda eti ni kiumbe cha ajabu. Ai, baby mama ameamua kunisaliti guys.
Unaona, like huyu mtoto ni wake na yeye anataka mtoto wake, na bado the same this guy, kulikuwa na video fulani ya mama fulani hapo, video zake zilikuwa okay, nude zake zilikuwa exposed. Alikuwa anaitwa nani, mama mboga sijui nini something, mama mboga. Akakuja akasema bado huyu mama ni mama yangu na amefanya vibaya kunikosea.
Mama Mboga amefanya vibaya sana na mimi ni last born wake na ninaenda kukalia mtihani wa form 4. Hivyo ni vibaya sana, sijui kama nitamsamea. Hiyo itaenda kutorture my mind. Mama Mboga amenifanyia vibaya sana. Mama Mboga please, please Mama Mboga, umenifanyia vibaya sana, ninaenda kukalia mtihani wa form 4.
Yeah. So reactions za Wakenya ndio zinakuwa mbaya. But I think kwa hii video kuna a bigger lesson ambayo msee unafaa kulearn, like as a parent mazee, tusi expose watoto wetu hivyo sana. Stick to the channel nikupeleke na motaratara.
Connecting, connecting.
Kama kuna kitu hufanya mtu asikie vizuri ni kupata mtoto mwenye anakufanana, eh?
So whoever posted this video, sijui alikuwa anatafuta Wakenya maneno ama tu aliamua kujinice yeye na familia yake, like aliamua tu kuposta akamwacha tu nipostie watoto, okay, wacha nipostie wasee at least waone Mungu amenibariki. Unajua baraka ya God ni baraka ya God na mtoto ni mtoto, una get like mtoto ni very innocent, na ukiangalia venye na trend hapo hivyo mneti ni ndio inakuwa deadly, unaona like okay, si support anything, okay, mimi si ati na support mtoto kutroliwa hapo mneti ama ni aje, but sasa makosa inafaa kukua, I think makosa inafaa kukua kwa mzazi because okay, makosa inafaa kukua kwa mzazi kwa sababu ame post, ame expose maybe weakness ya mtoto yake, unaona, sijui, but I think mzazi ndiye anafaa kukuwa accountable, unaona, kwa sababu amepost kitu, amepost mtoto ambaye maybe ilifikia Wakenya vibaya, unaona, like okay, sijui venye naweza eleza hii, but lakini saa zingine wazazi tuna overdo, unaona, saa zingine wazazi tunaenda sana, unaona. So sijui the reason ama the purpose ya mtu alichukua hii video alikuwa anataka kufanya nini, because like hata kama mtoto anakaa aje, maybe ungepost alafu tuweke caption hapo tuambie maybe unatafuta kitu fulani na fulani, maybe umepatana na hii video na iko fulani na fulani, basi sasa wewe tu umetokea hapo video hakuna caption, unaona, ya hakuna caption, mara oh sijui nini, watu waanze kujijazia, so comments ndio zinakuja mob. Baada ya hiyo utasikia oh, mpaka nimesikia Mosiria anasema oh, sio vizuri kitu watoto unafanya, but makosa lazima ni kwa mzazi. Wewe huwezi toa video, huwezi chukua video mzuri sana ya mtoto wako, okay, kupost mtoto wako na familia yako si mbaya, but kulingana na mimi naona ni makosa, na sijui kwenye makosa iko, lakini mimi naona ni makosa. Unaona, ya makosa imefanyika, na ndio maana watu wana repost hii video akisema oh, comments zikikuja kama hizi. So comments kama hizi si ati zinakuja kwa sababu ya uzuri wa picha ya uzuri wa video, inakuja kwa sababu ya ambayo yenye watu wameona kwa video. Unaona? So sometimes bana, okay, hiyo tu kitu nayo lazima ishie hapo. Like wazazi at least jueni mnatupostia nini, msikuwe mnapostia wasee kutafutia wasee maneno. Unaona?
Yeah, kutafuta wase maneno sababu mtoto ana trend na hata yeye mwenyewe hajui kama ana trend. Huyu mtoto ni very innocent. Watu wanasema ati yo huyu mtoto ni venye ati kama huyo anasema mtoto amesha
Manze jo, nimesikia watu wakiongelelea huyu mtoi vibaya. Mara oh akiza kama huyu anamwacha hosi. Manze huyu mtoto ni mcute, acha niwaambie. Uzuri wake ashazeeka. Sasa hata haizeeka tena. Sasa yeye part ya uzee amemaliza. Sasa imebaki tu akuwe mrembo zaidi, eh? Kwa hivyo manze, msiongelele huyu mtoto vibaya. Huyu mtoto ako sawa kabisa.
Ati mtoto ameshazeeka, so ako na advantage kwa sababu yeye ameshazeeka, yeye the more anaendelea kugrow ataendelea hivyo ndio atakuwa young. Yeah. But
Huyu mtoto ametroliwa, amebuliwa. Na makosa si ya wale watu wamemubuli. Makosa si ya wale watu wenye wamemtroll. Makosa ni ya wale wazazi wa kumzaa. Ni kwa nini mzazi unazaa mtoto wako, mtoto mdogo, unachukua huyo mtoto unampost kwa social media? Why? Sometime huwa ninashangaa kuna wazazi wanapewa watoto kama bado hawaja grow mature, like they are not mature. Sasa mtoto wako ameenda up to international level na ni mtoto mdogo. Unajua ni maspirits mangapi yametazama huyo mtoto sura yake? Mtoto ameitwa majina. Mtoto amedhalilishwa. Mtoto amegandamizwa kwa sababu ya mzazi. Wazazi wakati mwingine mnakosea watoto wenyu, mnakosea watoto kabisa. Mtu anipe namba ya simu ya hawa wazazi, niende niwatoe nguo, niwapige vibogo, niwatandike kabisa vibogo. Hii inanikumbusha maneno yenye nimekuwa nikiongea hapa social media kila wakati. Huwa ninaongea mnafikiria ninabweka. Ninasemanga usipost mtoto social media. Usipost mimba social media. Watu hawasikii, people like watu hawaelewi. Sasa ona venye wamemfanyia mtoto. Huyu mtoto ashakuwa tortured mentally, hata physically. This was not right. This was not good. Wazazi, toeni watoto wenyu social media. Because mkiwa post itatokea hivi. Na ikitokea hivi, huyo mtu mwenye alibuli huyo mtoto hakuja kwako akapiga huyo mtoto picha. Hakuja kwako akakuambia nataka nipige mtoto wako picha. Ni wewe ulipiga mtoto wako picha na ukaweka social media. Ni wewe ulirecord video ukaweka hiyo video social media. Ukiweka social media, what were you expecting? Ulikuwa una expect nini? I'm very much disappointed with the such parents. Nimekasirika sana. I'm not happy.
Cheki cheki. Mniletee mtoto wangu.
God have mercy upon us.
Mimi sijashindwa kulea mtoto wangu for sure. Mimi nataka mtoto wangu bana. Mimi sijashindwa na mtoi wangu manzi. Mimi nataka mtoto wangu bana. Mimi nataka mtoto wangu. Sijashindwa kumlea.
I don't know why this kid is trending. She's just a beautiful young girl, to be precise. Eh? Nashangaa mbona watu wameichukua so serious. They are posting this kid all over. Eh? Lakini hapa huyu mbaba hakubahatisha. Huyu alipiga proper.
Huyu mtoto wangu ana trend mtandaoni. After kupigia baby mama picha nikamtumia, nashindwa hizi picha zina trend online. Eh? Na watu wanasema eti hichi ni kiumbe cha ajabu. Eti ni mtoto wa shetani Sinduna. Guys, naomba munisaidie, naomba munisaidie. This is not fair. Mwanza bana, eti kiumbe cha ajabu mtoi wangu mwenye napenda eti ni kiumbe cha ajabu. Ai, baby mama ameamua kunisaliti guys. Ai, ai, ai. Guys, eti huyu mtoto wangu ni kiumbe cha ajabu. Anyway, Geoffrey Mosiria, sitaki usaidie mtoto wangu eti utamsaidia. Tuko na pesa na huyu mtoto wangu nitamsaidia mimi mwenyewe. Eti ni kiumbe cha ajabu. Inauma mimi. Inauma mimi guys. Ai, inauma mimi. Eti mtoto wangu ni kiumbe cha ajabu. Eti amerushwa kutoka jehanamu. Mnaita mtoto wangu Sinduna. Mungu anawaona guys.
Like unajua ukipostia wasee kitu inamaanisha unataka waone ni nini, ni nini hiyo unapost. Unaona? Na obvious mali kama TikTok hawatambui nonsense. Wase wako hapo TikTok hawatambui nonsense. Mtu ata comment venye anajisikia kucomment, ata reply venye anasikia kureply. Like social media inakuanga hivyo. Like nini? Wewe si umetuwekea hapo unataka tufanye. So venye unatupatia ndio venye sisi tutarespond. So whoever did that, au kufanya vibaya, ulifanya kitu mzuri. But sasa okay, nyi mseme tafadhali, makosa iko kwa Wakenya kwa kureactia hii video, ama makosa iko kwa mzazi mwenye alipost hii video? Make sure umesubscribe, at least umelike na umeshare for more videos and more content. Happy New Year mazee. Yeah, hiyo bambe.